Naitwa Dr. Baraka Yesaya Ndelwa, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ambayo ipo Muhimbili. Na leo hii tupo hapa kata ya Mputa katika wilaya ya Namtumbo ambayo ipo katika mkoa wa Ruvuma. Tunaendelea na hili zoezi ambalo tumelipanga kulifanya kwa wiki moja ambalo litaishia kesho. Tangu Jumatatu ndo zoezi letu lilianza. Tulianza na pale tulianza kwa kufanya hili zoezi pale katika hospitali ya wilaya ya Namtumbo, na hadi sasa hivi tunavyoongea tumeshapitia sehemu tatu, ambayo ya kwanza ndio ilikuwa hiyo wilaya ya Namtumbo, lakini vile tulienda eneo lingine ambalo linaitwa Lusewa, na leo tupo hapa kata ya Mputa. Na katika zoezi hili hadi sasa hivi ninavyoongea tumeshaona wagonjwa wapatao 696. Na tukumbuke kwamba zoezi hili ni katika kufanya upimaji wa awali wa magonjwa yanayohusiana na ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo tumeshaona wagonjwa 696, na katika hawa tumegundua kwamba asilimia 71 ambayo sawa na wagonjwa 496 ni wagonjwa ambao wamegundulika kuwa na PRESHA. Na katika wagonjwa wenye nani ambao tumeona hao ambao wamegundulika kwa mara ya kwanza ni asilimia 47. Lakini vile vile tumegundua kwamba kuna wagonjwa ambao ni asilimia 32 ambao ni sawasawa na wagonjwa 222. Hawa tumewagundua kwamba wana matatizo ya kisukari. Lakini vile vile tumegundua wagonjwa ambao wana matatizo ya mfumo wa chakula ambao mara nyingi unaweza ukachanganya na tatizo la moyo ambao tumegundua ni asilimia 37. Kwa hadi sasa hivi tunavyoongea zoezi linaenda vizuri. Tumeweza kutoa rufaa ya wagonjwa watano kuelekea taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, lakini vile vile tumeweza kutoa rufaa kwa wagonjwa wengine ambao watatibiwa katika hospitali za hapa hapa mkoa wa Ruvuma.
Bado tunaendelea na mazungumzo kati ya mbunge na Profesa Janabi na hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Profesa Janabi, naomba niwatangazie, ameridhia, analeta madaktari bingwa watatu, mmoja wa aina tatu, mmoja kwa ajili ya saratani ya wakina mama ya maziwa na njia ya uzazi, lakini ya pili kwa wale wanaume wenye shida ya tezi dume, anakuja daktari bingwa wa kutambua na kutibu na kushauri magonjwa ya tezi dume. Lakini la tatu anakuja daktari bingwa wa sukari ambao watafanya kazi yao, kambi yao itakuwa siku tatu hapa, na kituo walichopangiwa ni kituo cha afya kilichopo kata ya Msindo au wanaita kituo cha afya Mtakanini, kuanzia tarehe 25, na kituo kile kitakuwa karibu pia na Songea mjini. Kwa hiyo wananchi wote wa wilaya Namtumbo waliokuwa karibu na kituo cha afya kile cha Mtakanini kilichopo kata ya Msindo, lakini pia wananchi wote wa Songea manispaa na Songea vijijini, nao wote wenye shida ya sukari, wenye shida na dalili za tezi dume au wenye shida ya tezi dume, mnakaribishwa kuja kuwaona madaktari bingwa hao kuanzia tarehe 25 mwezi huu Julai. Karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.